Kwanza pole kwa msiba huu mzito, lakini pia tungependa kufahamu jina lako.
Kwa majina naitwa Michael Marehemu ni mjomba wangu na mimi ndio msemaji wa familia.
Watu wengi wanatamani kufahamu nini chanzo cha kifo chake marehemu Onyango,
Kwa kweli afya yake kidogo ilianza kushuka chini kidogo kama muda kidogo, lakini shida sana ilikuwa swala la mapafu ileta shida, lakini mpaka last week tulikuwa naye akapelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu sana. Baada ya hapo akaenda akahamishiwa Lugalo mpaka umauti ukamkuta jana usiku, sema usiku kuamkia leo mida ya saa 7 saa 8.
na ameugua kwa muda gani, na madaktari walikuwa wakisemaje vile ambavyo mlikuwa mkimpeleka hospitali akiendelea kupambania afya yake?
Ya, ilikuwa ni vitu vya kawaida, vitu vidogo vidogo tu, mara kifua, miguu. Baadaye ndio kuja kujulikana kuna pata hard time kidogo ya pumzi, hicho ndicho kilipelekea mauti yake.
Na marehemu Onyango ameacha watoto wangapi na ameacha mke au wake?
Anko ameacha mke mmoja na watoto kadhaa, watoto kadhaa.
Taratibu za mazishi zikoje?
Taratibu za mazishi ni kwamba tunategemea anko kumpumzisha siku ya Jumamosi katika makaburi ya Kondo, na utaratibu ni kwamba taratibu zote za mazishi zitafanyika hapa nyumbani, na ratiba iko hivi: kuanzia asubuhi saa 2 tutakuwa na kifungua kinywa. Baada ya hapo ni saa 4, saa 5 kutakuwa na ibada, chakula. Baada ya chakula kutakuwa na ibada. Nategemea kwamba tutaenda makaburini mida ya saa 8, 9 tutakuwa makaburini kwa Kondo.
Na ni vitu gani ambavyo wewe kama mjomba unavikumbuka ambavyo alifanya marehemu na hautokuja kuvisahau, au moment gani ambayo ulikutana nayo kabla ya kifo chake? Kama mlizungumza, alikuwa anasema nini? Lakini kwa jinsi ambavyo ulimuona mara ya mwisho, alikuwa kwenye hali gani?
Mara ya mwisho in fact.